Tungependa vita viishe jana, lakini bado vita vinaendelea, hususan Mashariki ya Kati, kati ya Palestina na Israeli. Na hivi vita vinakuwa vinaibua mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Kwenye hivi vita vinaibua mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Hakuna mtu alikuwa anawajua wazee wa Yemen. Sisi tulikuwa tunawajua tu wazee wa Gaza peke yake, lakini hakuna mtu hata mmoja alikuwa anawajua wazee wa Yemen. Najua kuna watu baadhi walikuwa wanawajua, lakini baada ya hivi vita kuanza kutokea ndio tumejua hasa wazee wa Yemen ni wakina nani, na wazee wa Yemen ni nini hasa wanachokitafuta, au wazee wa Yemen wanataka kitu gani. Tukagundua kumbe hivi vita vya Gaza, lakini pia hivi vita ukiachilia mbali tu kuwa watu wanapigana kwa ajili ya ardhi, lakini pia na dini na yenyewe iko hapo ndani. Na ndio maana utaona ulimwenguni kote wito wa ndugu zetu Waislamu ni kuita wito kuhusiana na kukomesha mauaji ya watu wanaouliwa wapi? Hapo hapo Gaza. Kwa sababu maisha ya watu wa Gaza yamekuwa hayana thamani. Maisha ya watu wa Palestina pale yamekuwa hayaeleweki. Maisha ya watu wa pale, ndio maana jana nikakuambia kuwa kuna ndugu yangu mmoja akasema kuwa hawa Wayahudi wangekuwa wanawakusanya mbwa mahali pamoja, labda mbwa kama 100, alafu wanawaua, tungeona watu wa kutetea haki za wanyama, tungeona mpaka Umoja wa Mataifa, tungeona mpaka makampuni mbalimbali yangejitokeza kusema hapana, kwa nini nyinyi mnafanya hivi? Lakini sasa hivi hauoni, inamaanisha kuwa kwa wao hawa wa nini hawa watu wa magharibi, maisha ya mbwa yanakuwa na thamani zaidi kuliko maisha ya watu wengine ambao hawahusiani nao. Ndio kama ambavyo maisha ya Wapalestina hayana thamani kama vile ambavyo maisha ya Waafrika yanakuwaga hayana thamani mbele ya watu ambao ni nini, ambao ni watu wa magharibi huko. Ndio maana unakumbuka hata kile kipindi akaja hapa rais wa Ujerumani, amekuja huko Afrika eti kuja kuomba msamaha kwa yale ambayo wazee wao waliwafanyia wazee wetu, bila kujali au bila kuzingatia ni hasara kubwa kiasi gani wametutia, hasara kubwa kiasi gani. Wanakuja eti tunaombeni mtusamee jamani, mnajua kwa yale ambayo wazee wetu waliwafanyia wazee wenu na nini. Tukasema sawa, hakuna shida. Je, compensation iko wapi? Fidia, tunadai fidia kwa sababu mmetutia hasara kubwa sana. Okay, tuachane nayo, lakini ni kwa sababu wao wanajitambua kama ni kizazi cha kwanza, lakini sisi huku wengine wanatuona ni vizazi vya hovyo, ikiwemo sasa na Wapalestina na wao pia wanaonekana ni vizazi vya hovyo kati ya watu ambao ni Wayahudi, lakini sio tu Wayahudi, pamoja na mataifa mengine kama vile Marekani, mataifa makubwa haya kama vile Uingereza, kama vile na watu wengine. Ndio maana unaona kama maisha ya Wapalestina yanaonekana kana kwamba hayana thamani mbele ya nini? Mbele ya Wayahudi. Kwa ndio maana unaona pale mauaji tu yanaendelea, watu wanaendelea kufa, watu hawajali. Ndicho hicho. Sasa Wahuthi hawa wa kutokea wazee wa Yemen huko wamemuonya the sleeping Biden, wamemuonya rais wa Marekani, wamemuonya Biden kwa vitendo vyake. Wamemuonya, wamesema anachokitafuta Biden atakipata hivi karibuni, kwa sababu amejidai ni mwema sana kuwasaidia Wazayuni. Na hawa wazee wa Yemen maonyo yao wanaweza wakaonya hivi, mtu mwingine akajua tu hawa ni hawana nguvu. Wangekuwa hawana nguvu, Marekani asingeomba mataifa makubwa yakiwemo China, akiwemo Urusi kutaka kwenda wafanye ile operation ya pamoja kwenda kukabiliana na hawa wazee wa Yemen. Wasingeomba hivyo kwa sababu ukumbuke Marekani yeye apiganagi mwenyewe. Ikija swala la vita, uwaga anawaita washirika aende akapigane naye na wale watu, kwa sababu ile vita Marekani akishindwa anakuwa sio yeye ameshindwa, wanakuwa ni wale ndio wameshindwa. Lakini ile vita wakishinda, Marekani ndio anakuwa nafasi ya kwanza, yeye ndio ameshinda. Kwa ndo maana alipoita, unaona Urusi na China wakakataa. Kwa nini walikataa? Kwa sababu pia mpango wa Urusi na China ni kumwangusha Marekani kiuchumi. Alishamwangusha sana tu, lakini bado anataka aendelee kufanya nini? Kuporomoka, kwa sababu bado Marekani yupo kwenye ubora wake, yaani ni ametetereka.
Sio ameanguka, ametetereka. Unajua kuna ile kutetereka, ile kuyumba. Marekani ameyumba, lakini bado yuko kwenye ubora wake bado. Tukubaliane na hilo. Yaani hilo lazima tukubaliane nalo. Kwa hiyo sasa hawa wazee wa Yemen wamempa onyo kali Marekani kwa vitendo vyake. Wamemwambia anachokifanya Bahari Nyekundu kuwashambulia kwa niaba ya Israeli, matokeo yake yatakuwa ni mabaya mno. Wamesema tutawaadhibu wa Marekani kama wataendeleza ujinga kisa kuwasaidia Wayahudi. Na onyo hili lilitolewa na Mr. Safari Al-Sufi, secretary wa kiongozi wa wazee wa Yemen, anaitwa Abdul Malik Al-Houthi. Maana ndio kiongozi mkuu Abdul Al-Malik. No, Abdul Malik Al-Houthi. Yes, ndo anaitwa hivyo, ndo jina lake. Sasa haya maonyo yametolewa na secretary wake ambaye ni Mr. Safari Al-Sufi. Ambaye ni secretary sasa wa kiongozi mkuu wa Abdul Malik Al-Houthi. Kwa maonyo haya wameyatoa kuwa hatutamfumbia macho huyu nini Marekani, na Marekani akitaka vita tutapigana vita, na Marekani anachokitafuta hivi punde atakipata hicho kitu anachokitafuta. Ndio maonyo ambayo Wahuthi wamempa. Na ukumbuke juzi juzi hapa kuanzia tarehe 24 mwaka jana 2023 mwezi wa 12, ukumbuke walianza kuzivamia meli za Israeli, walianza kuzivamia pia meli za Marekani. Ndipo pale unaona Marekani akaja akaitisha, kwa sababu wao pia wanashinikiza huyu Myahudi aondoke pale Palestina ili hiyo operation aachane nayo. Maana huyu Myahudi anasema anafanya operation ya kuwatafuta wazee wa Gaza hapo ndani. Na mwanzo kabisa tutakumbuka Netanyahu alichokiongea, waziri mkuu wa Israel, alisema kila mwili wa mwanachama wa hawa wazee wa Gaza utapatikana ukiwa ni maiti. Haya, akaongea na kiongozi mwingine ambaye naye aliuawa kule Gaza, kiongozi wa jeshi la nini la IDF, na aliongea hivyo hivyo pia akasema kuwa tunataka kuionyesha dunia kuwa sisi Wayahudi sio watu wa kuchezewa, lakini matokeo yake wao ndo wameenda kuchezea kichapo, kwa sababu wazee wa Gaza sio watu wa kawaida wale. Kwa hiyo tunaongea haya mtu uweze kuyaelewa vizuri. Ndipo hapo tukaona sasa hata hao wazee wa Yemen na wao Wahuthi na wao wameingilia kati, wakaanza kufanya nini? Wakaanza kuzishambulia meli za Israeli na meli za Marekani. Alafu cha ajabu kabisa ni kuwa meli za Urusi zikawa zinapita tena mpaka wanazilinda na kuzilinda kabisa. Kuna nini nyuma ya pazia haijulikani. Kwa ndicho alichokiongea. Kwa na onyo hili linakuja baada ya meli ya Malta flagship kushambuliwa na makombora matatu. Lakini Wamarekani na wao pia wanasema meli hii sio wao wameishambulia. Wanasema meli hii imeshambuliwa na Wahuthi, ndio wameishambulia hii meli. Kwa hiyo unaona Wamarekani wajaribu kutengeneza propaganda hapa. Unaona kwa sababu wanasema US Secretary amesema kuwa meli hii walioishambulia sio Marekani. Aliyeishambulia meli hii walikuwa ni hawa jamaa wao, hawa Wahuthi ndio wameishambulia hii meli. Wakati Wahuthi wenyewe wamesema sasa hizi propaganda Marekani anazozifanya ni za kitoto, na akiamua tutamuonyesha namna gani ya kufanya, kwa sababu utakumbuka wakati Marekani yuko anajipanga kujiandaa eti kwenda kufanya operation ili aende akawavamie hawa wazee wa Yemen, na wao walijibu wakasema njooni, karibuni, lakini muwe na uhakika kabisa kuwa hapa kwenye hii Bahari Nyekundu hapa tutapafanya kuwa ni maziko, tutapafanya kuwa ni uwanja wa makaburi kwa meli hizi za Marekani, lakini na washirika wao wote wanaotaka kuja hapa. Kwa hiyo wakawakaribisha. Ndio pale tukaona sasa Marekani mwenyewe akagwaya akasema hii operation hizi hatuifanye, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kuwa, unajua Marekani ana visima vya mafuta pale Saudi Arabia, na visima ambavyo ndivyo vinavyomuingizia fedha nyingi, ndivyo vinavyomuingizia pesa nyingi Marekani pia. Kwa hiyo ni chanzo mojawapo cha mapato ya nini ya Marekani. Kwa baada ya kusema hivyo tukaona Ghafla tu huyu bwana Marekani yeye akasema basi mimi nitapeleka tu ndege zangu zitakuwa zinasindikiza meli. Kwa hiyo operation akaachana nayo. Kwa wale sio wahuni ukumbuke. Lakini kuna watu ukiwaambia wanasema watafutiliwa mbali. Mbona hawafutiliwi mbali? Lakini tunashindwa kuelewa kuwa makundi ni bora sana siku zote. Makundi, usiwahi kucheza na makundi, ni bora sana. Makundi yote yanayosumbua dunia ni makundi. Sio unasikia kuna Al-Qaeda, sijui unasikia kuna Boko Haram, sijui unasikia kuna Al-Shabaab, unasikia sijui kuna, ni makundi haya. Makundi siku zote yamekuwa ni bora sana sana sana. Kwa hiyo hili ndio onyo ambalo ndugu yenu Biden ameonywa na amepewa onyo kali na hawa wazee wa Yemen. Nakushukuru sana Mwanaukuu wa Mwafrika. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Asante.